Kipindi kile mimi namfundisha huyu jamaa huyu ananipa raha sana, lakini wameturahisishia hawa mambo. Mtoto lazima siku moja nitampata. Hii ndio mida yake ya kupita pita, hii ndio mida yake. Lazima nitampata tu. Usijue atatokea huku, lakini nitampata tu.
Halo.
Halo?
Mambo vipi?
Ah, safi tu.
Si unajua nimekumisi sana nini?
Yaani wewe hata tu mwenyewe nimekumiss bana.
Njoo basi hapa unaponikutaga.
Hapo napokukutaga sio?
Si unajua tena nilipokumisi.
Usijali, pa dakika 5 nakuja mpenzi wangu.
Haya.
Mtoto huyo huyo mtoto ndo amekuja huyo. Mimi nisema haya majani hayo wayakate kate, wayakate kate, wayakate kate hivi. Wayakate kate, wayapunguze haya yote yawe engo moja haya. Mimi nimempa 300,000 huyu, majani yenyewe haya 20,000 haya kuyakata haya. Hata mimi hizi kazi naziweza, lakini kwa sababu siku hizi nimekuwa ni mzee wa kidigitali, mzee wa ukweli, ndio maana nimeyaacha. Kwanza angeyakata ningempata milioni. Milioni.
Sawa babu.
Asante, nahisi kama umesahau. Simama kidogo binti. Kama nakufananisha hivi wewe, nishai kuona kwenye video wewe. Wewe si Rihanna wewe, Rihanna si.
Rihanna? Rihanna ndo nani?
Basi nitakuwa nimesahau kidogo.
Hakuna cha Rihanna wala Beyonce. Wewe sema una shida gani?
Hapo hapo ndo nilikuwa natamani kusikia. Unajua wewe kwanza ni mtoto mzuri, nikikuangalia mtoto unalipa, mtoto una wasiwasi. Kila siku nikikuona unapita, mimi nyumba yangu kwanza hii. Nataka nikununulie bonge la simu, bonge la gari, mtoto ukae vizuri, ukae na mimi. Si unajua wazee wa kidigitali, watoto wapya wapya kama nyie, sisi ndo tunatakiwa kuwa na nyie. Si unajua hivyo vitu.
Hivi wewe mzee, mimi sasa mtoto wako.
Mimi sio mzee bwana, unakosea, usiniite mzee, unakuwa unanidhalilisha watu wakisikia mimi nitaona aibu bwana. Mimi sio mzee. Mimi ni kijana, mzee wa kidigitali. Unajua wazee wa kidigitali. Ukitoka ukienda kuwapitia mashosti zako, shosti, una gari yako, unakwenda saluni, unakwenda wapi, una simu nzuri. Ukiwaza tu kitu, ukiwaza ubwabwa, unatokea ubwabwa. Ukiwaza chipsi, mayai, kuku, vyote vinatokea kwenye simu. Wewe ushawahi kuiona hiyo? Nataka nikununulie wewe. Mimi ndo mzee wa kidigitali.
Alafu kwanza unashangaza. Hivi kwanza hata watu wakiona anatembea mzee kama wewe. Sasa nishangaza sana.
Usiniite mzee, mara nyingi nimekuambia usiniite mzee, unanidhalilisha. Usiniite mzee. Watu kama nyie sasa hivi mnatakiwa mtoke na sisi vijana wanaodanganya danganya. Wanaodanganya danganya. Bora uwe na mimi. Mimi siwezi kukudanganya bwana. Mimi siwezi. Mimi nahitaji kukaa na wewe, kuonana na wewe, kukaa na wewe vizuri, au sio?
Alafu sasa kwa hiyo
Nimekumisi sana. Njoo basi tuongee. Unajua nimekumisi.
Nipatie namba yako ya simu, niandikie namba yako hapa ili niweze kukupigia, au nitajie namba yako ya simu.
mimi hata sina simu. Alafu kwanza sijawahi kupiga simu.
Sasa hapo ndo hatari sasa. Labda nikupatie simu yangu alafu mimi nitakupigia baadaye tuonane hivi.
Pate kwanza raha gesti kidogo, baada ya kutoka gesti nikupeleke baa ile unayoitaka wewe nzuri, unaionaga yani uje kuingia. Mimi ndo nataka nikupeleke leo. Nitakupatia hii simu itumie kwa siku mbili tatu, wakati nakutafutia hiyo simu hata ya milioni 1 au 1.5. Shika basi. Acha malingo, acha malingo. Mimi ndo mzee wa kidigitali, mimi nitakutoa maisha wewe. Acha malingo.
Hivi ndio vitu. Nashukuru kwa kufika, si unajua tunataka tutoke basi.
Wewe unataka tutoke tuende wapi?
Ah, wewe naye bana, wewe bana unaniboaga mimi. Si unaona kule una mambo yetu.
Sasa ndio hiyo sehemu gani?
Kule kule tunapendaga, wewe tuende tu bana.
Haya, tutaenda.
Acha malingo mtoto mzuri. Hey, jamani.
Mm.
Vipi sasa, hebu niambie.
Ah.
Kweli?
Mm.
Umeridhika?
Mm.
Njoo basi bana. Njoo mwana. Eh, kaa hapa. Ah, sio umekuwa mnene vibaya. Eti.
Mm.
Tena.
Mm. Ndio tutaenda kweli.
Kweli. Mimi nimekumisi afu nichelewa kurudi.
Mi pia.
Ah, kukuona riziki, mimi nataka tuende. Twende kwangu.
Unajua nimekubalia ila hiyo siri.
Usijali kuhusu hilo, usijali kabisa, usijali. Sawa?
Haya, acha mimi niende.
Mimi nitakutoa maisha, usiwaze, sawa? Sasa ungenikumbatia hata mara moja ili nijue basi na mimi nimeshapata kitu jamani, eh?
Eti.
Tutaenda tu, sijali.
Twende sasa hivi bana.
Tutaenda.
Sasa hivi twende. Twende. Si unajua mimi nakupenda.
Hey, jamani, hey, ai. Ai, ai. Eh, bwana, sawa, mimi nitakupigia tu, tutaonana baadaye, gesi au sio?
Bye.
Jamani. Jamani, jamani. Jamani. Mambo haya jamani, lazima nitawanyosha mimi, nitawanyosha.
Pesa yako.
Mimi ndio mzee wa kidigitali, mzee wa kidigitali, mzee wa ukweli. Mimi nawakata kata na wanyosha nyosha na wakata kata na wanyosha nyosha, ndio kawaida yangu. Wacha kwanza nisubiri wengine wakipita hapa, mimi ile simu nitaichukua tu, mimi si mtaalamu mimi.
Unajua mpenzi wangu sasa hivi magonjwa mengi sana. Unajua sasa hivi kuna ukimwi nini? Ila mimi nakupenda sana. Usije ukaniangusha.
Na mimi nakuhofia wewe tu.
Ah, nani mimi?
Mm.
Ah, mimi sina mchepuko. Si unajua sasa hivi maradhi mengi.
Ni kweli.
Nakuamini sana. Sasa nataka uende nyumbani.
Mhm. Mm.
Baadaye mimi nitakuja. Kwa hiyo sasa mimi baadaye nitakuja.
Sawa basi, usinidanganye.
Sikudanganye, wewe unajua nakupenda mimi.
Na maneno yetu tuliongea afanyie kazi.
Nafanyia kazi.
Haya, sawa.
Ah, bye.
Haya.
Mwa, bye.
Vitinda. Ai, nilisahau hata kuchomekea kama kawaida yangu.
Hivi hivi katika mtiririko lazima niwafanyie kazi wote, niwafanyie kazi niwamalize. Watoto wazuri wazuri kama hawa wanajifanya wajanja, wanajifanya wajanja, si nipite huku huku sikute kaenda yeye huko, huku kaenda huku. Jioni wani mfuate huyu mtoto wa jioni huyu.
Bye mwaya.
Haya.
Bye.
Bye baby.
Bye.
Mwah, bye.
Mwah. Bye mwaya.
Bwana ningesi kama hii hapa.
Mimi kama kawaida yangu, si unajua mzee tena wa kidigitali.
Isolage.
Jamani.
Baby wangapi?
Ni wewe tu.
Nini? Kuta maji jamani.
Ah, baby unajua Macho hayana pazia.
Kama umwangalia dada watu.
Mpaka nilitaka nidondoshe na smartphone. Hem, tuendelee na mambo yetu.
Haya.
Ulinisubiri?
Niambie. Yaani nimekumisi, nimekaa muda wote nimekusubiri.
Tangu juzi nilipokuambia tuje kukutana hapa, mimi nilikuwa na mipango yangu. Si unakumbuka nilipokuambia? Kwanza mimi ni mtu ambaye wananitambua hapa. Mji mzima, jiji lote ili wananijua mimi ndo mzee wa kidigitali. Watoto kama nyie mnataka kuishi, mnatakiwa kuishi pazuri. Sio kuishi unaishi wapi huko, si Unyantumbo wapi huko pembeni pembeni huko. Unatakiwa uishi kwanza, unatembea na gari yako. Mimi si unaona kuna gari ile imepakiwa pale nje ile ya pili pale, zile za upande wa kulia, ukitoka tu upande wa kulia hivi zile za kwangu zile.
Nimeona. Niambie sasa.
Sasa kama nilivyokuambia, umenipigia pigia simu ukawa unanikumbusha kuhusu ile nimekuahidi kukujengea nyumba mpya. Lazima nitakujengea na kama unavyojua magari yangu mengi hapa mjini, magari haya Alshara ya manini haya, magari yangu yale. Mimi ndio mzee wa kidigitali.
Ndio maana kupendaga bibi wangu.
Tuendelee kupata vinywaji, endelee kupata vinywaji. Maana mimi nimezoea hivi. Wewe si umezoea na gas. Mimi nimezoea hivi. Hivi hivi. Unajisikiaje lakini umeenjoy mazingira yako?
Ah, najisikia furaha eh? Yaani najisikia furaha kuwa na mtu kama wewe nini.
Lakini unajua mimi nataka unizalie watoto hawa wanne. Watoto wanne.
Wanne wengi hivyo.
Watoto wanne wachache tu, watoto wanne. Wanne mimi nataka kulisi mali zangu, wewe unaendesha watoto wangu.
Ah, okay, usijali.
Yaani unajua mabinti wa siku hizi sio wajanja, lakini wewe ni mjanja, nimekukubali sana baby, wewe ni mjanja. Unajua vijana wanakudanganya, wanakuchezea. Mimi wazee unaona tunajua kupetipeti.
Ah, okay, usijali baby. Yaani haya yote nilifanya kukubalia wewe kwa sababu kwanza umenipromise utanijengea nyumba, utaninunulia gari.
Na mimi nilijua tu, unajua kuna mambo mengine wasichana wengi malengo yao yamepotea, nini vimepotea. Wasichana wajanja ndo kama wewe. Mimi nimehangaika hangaika, nimehangaika hangaika kidogo, mtoto kaingia kwenye line, lakini wewe mjanja. Mimi nimekusifia hilo tu baby. Nimekusifia au unasemaje wewe?
Ah, mimi sina usemi baby wangu.
Kwanza nikusogelee karibu, maana naona ninavyozidi kukaa mbali na uwepo kanazidi kupotea. Ni tu kwa hiyo. Jamani. Sasa unajua mimi ndio alwatani hapa mjini, kila mtu ananijua. Si ndio? Mimi si ndio alwatani hapa. Ila jiandae kutumia yale madonge. Si unajua tumetoka nini? Tumetoka kufry gesi juzi, jana na leo, jiandae kutumia madonge yale ya kupunguza tumbo yale.
Vidonge? Vidonge gani hivyo?
Vidonge vya kupunguza tumbo tu.
Kwani una tumbo?
Sasa nilikuwa nimepanga kwenda kukutolea pesa fulani hivi ili upate maisha siku ya leo, sawa? Sawa baby. Sasa hivi wacha niende ATM nikakuandalia andalie masuala ya mshiko ili ukiishi leo baadaye uishi vizuri, au sio?
Ah, bibi wangu.
Lakini be free. Hapa ndo mimi ndo mtaalamu. Wacha niende na maji haya, uendelea kunywa bia zote za kwangu, zote za kwako.
Lakini baby, si unajua nilikwambia kwa simu nimeharibika.
Sasa wewe simu nimekununulia hata wiki mbili haijamaliza. Lakini wacha nitakununulia ya milioni 1, maana hii ya 300,000 hivi visimu vidogo vidogo vya mchina hivi na mimi mwenyewe vinanisumbuaga sana. Haya nikakutafutie pesa.
Haya baby, baadaye.
Be free. Sasa hivi nakuja, tuendelea kuagiza, endelea kuagiza, unywe unywe, ufurahi baby wangu, sawa? Haya. Mimi ndo mzee wa kidigitali bwana, wananijua mtaa huu. Wanajua hawa watoto wanapenda vichipsi chipsi, vikuku vikuku, visimsim vya tachi. Mimi kwanza sina hela wala nini. Ndo lake leo limemkuta huko kwa tajibeba. Mimi ndo mzee wa digitali, lazima niwaue wengi. Nitoke nao wengi. Mimi nife mwenyewe bwege mimi. Ah, pumbavu. Niende huku, niende huku. Niende huku.
Huyu mzee mbona arudi mpaka sasa? Yaani leo atanitokea masikioni badala ya puani. Hasa na hizi bia nishakunywa. Nani atakayelipa? E Mungu wangu.
Ya simu unayopiga haipatikani kwa sasa. Kwa mara ya kwanza Tanzania. Samahani, salio lako halitoshi kupiga.
Mambo.
Shikamoo.
Shikamoo, shikamoo. Miaka gani hiyo? Simama basi mjukuu wangu. Unaelekea wapi kwanza?
Nenda hapo mbele kuna rafiki yangu mmoja hivi.
Wewe hivi unaishi wapi? Unaishi huku, unaishi huku?
Hapo chini.
Okay. Okay, umesema unaitwa nani?
Naitwa Jeni.
Okay, Jini, sawa sawa. Okay. Okay, una simu?
Sina simu.
Una simu sasa, mtoto mzuri utaishije bila simu? Mimi ukiona mimi unakuwa na simu moja hatari, hujai kuiona hiyo, hata kuiota hujai kuiota hiyo. Na kununulia simu ya ukweli. Fanya mpango huyo wa kwangu wewe.
Yaani mzee yani, mbona rudi mpaka sasa hivi? Nampigia ni simu, yaani nampigia hapatikani. Sasa hizi bia nani atalipa? Yaani leo yamenikuta. Sasa sijui hizi bia nani atalipa tena jamani. Kuchuna chuna nako, leo amenikuta.
Namba ya simu unayopiga haipatikani kwa sasa.
Patikani tena.
Hmm?
Sawa, ila sasa hivi wewe mzee, si unajua sasa hivi kuna magonjwa,
Unajua kwanza usiniite mzee, ukiniita mzee unakosea. Mi baby, mi baby. Hayo umesema kuna magonjwa, magonjwa gani hayo?
kuna maambukizi sasa hivi ya ukimwi.
Ukimwi mimi wewe ndio wa kwanza wewe kuzindua, yani wewe nikilala tu na wewe leo leo ndio utakwenda kuzindua. Tangu nizaliwe mimi sijawahi kutumia vitu kama hivyo kabisa, sijawahi. Kubali tu basi wewe wa kwangu, au sio?
Kweli?
Kweli mimi wewe ndio wa kwanza, mimi na hapa kabisa, hapa na hapa, mimi wewe ndio wewe wa kwanza kabisa yani. Mimi sijawahi kutumia kabisa, sijawahi kutumia, sijawahi kutumika. Wewe unakwenda kuzindua. Umesema una simu eh? Naomba nikupe hii hapa hii.
Samahani dada. Eti hizi bia zishalipiwa?
Hajalipa bia vipi? Nahitaji hela mimi ya bia sababu nishawahudumia.
Hajalipa?
Wewe dada, nahitaji pesa ya bia sababu nishakuhudumia. Sasa kupatia kazi yangu. Unachuna chuna tu eh? Leo umechuna wewe sasa.
Mpatie.
Jamani, Mungu wangu, leo nitafanya nini?
Hebu nipe viatu na sisi kwanza. Vua viatu. Unachuna chuna imekula kwako wewe.
Hivi vitoto vidogo vya siku hizi, vibinti vidogo vidogo tu vina tamaa hivi vitoto hivi. Ukikiahidi gari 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 kinaingia laini, ukikiahidi simu nzuri kinaingia laini, ukija ukikiambia si mambo ya maendeleo maendeleo, utapata hivyo hivyo vinakubali. Na mimi kwa sababu vinakubali na vikata na vikata na vinyosha, na lazima Nitavimaliza mtaa huu mimi, mzee wa kidigitali, nitawanyosha.
Ukaisha huyu. Huyu mzee mimi namjua.
Anajiita mzee Sharobaro huyu, mwaka huu atakoma.
Yake hivi. Hii anachukua watu wadogo analeta baa hivi afu anaagiza afu alipi.
Huyu mzee alipaki.
Alipi kila kitu.
Unaongea
Mimi naongea kweli kabisa, mimi ndo namjua.
unamjua?
Namjua sana.
Mzee wa kuchuna mambuzi, simaweza mbuzi. Amechuna nyoka. Nyoka.
Safari amemkaribia.
Huyu mzee.
Mzee si mwathirika huyu.
Wewe mwathirika huyu atamuua.
Acha mkomeshe. Nimeenjoy kwa kweli. Sasa nashukuru una mapenzi ya kweli, maana watoto wa siku hizi hawana mapenzi ya kweli, na kama nilivyokuambia mimi wewe ndio wa kwanza pale nilivyokuambia, na nashukuru umemwacha yule ukaja kwangu mimi, umeonyesha uaminifu wako kweli baby, si ndio? Eh?
Ndio, ndio nakupenda.
Unanipenda eh? Sawa sawa, lakini sasa baby, mimi na safari ya kwenda London kesho kutwa, natakiwa niende London nikafanya mambo yangu fulani hivi, sijui sasa baby itakuwaje.
Sasa baby, si tunaenda wote?
London natakiwa niende mwenyewe, maana na kikao na Obama kule, sawa eh?
Mi nitabaki vipi na wakati mume wangu unaona kama pale alishatukuta?
Alitukuta pale, lakini sio tatizo. Mimi najua mme wako ile ni mbwembwe tu yule. Wewe kwanza nilikusimulia nilivyomdunda. Nimemdunda yule, nimemdunda. Nimeruka sarakasi kama mara sita hivi najigeuza juu tu bado sijashuka. Kuja kushuka chini nimemdunda kanikimbia. Sasa mimi nikushauri tu kitu kimoja. Wewe nenda sasa hivi nyumbani. Ukienda nyumbani ukakae kama siku mbili tatu hivi. Ukaongee na babako vizuri ili mimi nikitoka London nikirudi nikuchukue wewe mke wangu, au unasemaje?
Mi naenda kwa babangu, lakini kwa mume wangu sirudi.
Hiyo itakuwa ni nzuri baby, lakini usinisahau, unajua wanawake wengi sasa hivi ukishawafanyia vitu vizuri kama hivi, kama nilivyokuambia mimi nitakununulia gari nikirudi London kwenye kikao na Obama, lazima nikufanyie mambo makubwa, mambo mazito.
Hey, hey, jo, jo, jo.
Wewe vipi bwana? Utakuja kuniua na pesa jamaa yangu.
Jo. Jo.
Sio bwana, tutakuwa Utaniua pressure hapa sasa hivi bwana.
Wewe pesa gani ndio baba?
Saa nyingine usio unafanya hivyo utaniua pressure jamaa wangu.
Kwani mimi nifanyaje?
Wewe unanishtua shtua kila saa sasa.
Wewe unatakaje?
Sawa, sawa, ndio brother. Ndio.
Umeona hii? Hii.
Ndio. Iko?
Apita vizuri. Hicho ni kitu hicho. Hicho nimeenda nacho mpaka Japani.
Japani?
Japani imefika. Singapore. Mpaka Kenya hiyo imefika. Ah, wewe usiguse huko taribu gia.
Sawa.
Njoo, njoo.
Ndio.
Unashikashika kwako hiyo. Sawa.
Ndio.
Umeona chuma kile?
Ndio.
Kile sio cha Mchina wala cha Mwingereza. Kile cha Mbongo original. Kile kinapiga kazi vibaya sana.
Ndio.
Kinakata mbuga.
Ndio.
Kinakata mbuga.
Ndio.
Sawa?
Ndio. Ndio. Nimekuelewa.
Tukiachana na hayo kwanza.
Ndio.
Serikali yetu sasa hivi inajitahidi sana. Sawa? Ukiangalia kwa mfano sekta barabara kuko fresh.
Ndio.
Eh? Ukiangalia hospitali pale ukienda polisi. Yaani sasa hivi yani serikali ingi kutoka wewe kuna nini?
Ndio.
Kuna nini?
Kawaida brother.
Unasikia?
Kawaida.
Ukiangalia section zote ziko safi. Yaani serikali ingekuwa toka zamani, Watanzania tusingepata shida. Watu tungekuwa tunaishi raha, raha. Kila kitu raha tu yani. Vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Fresh.
Mambo vipi?
Poa.
Nzima.
Fresh.
Kama kawaida. Unanikumbuka?
Nikumbuke iweje?
Ah, nyinyi siku hizi mna nyodo sana, mna nyodo sana. Wewe siku ile pale baba pale na yule mzee pale.
Mzee gani?
Sio yule mzee wa kidigitali, mkiwa na sisi vijana nyodo nyingi, mkiwa na wazee kama wale mnatulia kama maji. Sio kuna mzee pale wewe.
Mzee kafanya nini?
Pale baba ulikuwa na yule mzee pale ukanyang'anywa siku ile viatu, simu.
Kwa hiyo
Sio kwa hiyo, sikia nikwambie. Yule mzee mwasirika.
wasirika, unakaa maneno unasema.
Na uhakika yule mzee mimi namjua. Ameua wengi. Tunakwambia sasa.
Umeshindwa la kuongea? Au na wewe muingize soga zako zote ili unipate?
Nani? Nikupate wewe.
Hasa kwa taarifa yako unipate. Sawa.
Huyo mzee anaitwa Pakia Pakia.
Nimeona una soga kuongea mimi. Kwanza nipotezee.
Mimi yenyewe nashanga.
Oh, umeona pale mazuri?
Mimi yenyewe nashanga.
Mazuri.
Mimi yenyewe nashanga.
Unashangaa nini? Hii ni basket kwa bashota.
Oa, mwanangu mimi baadaye, mimi yenyewe najikataa. Sawa.
Muone mtu mwenyewe una hata reverse. Unaenda tuna miguu yako yote tafadhali pigia. Huyo.
Naweza kujidai ndo kama haya hapa. Eh. Asante.
Sawa, vizuri. Vizuri, hapa ndo ninapokupendeaga hapa. Hapa ndo napokupendeaga hapa. Ndo naposikiaga raha utamu, raha utamu hapa, raha utamu. Mambo yetu haya, mambo yetu. Okay. Kama nilivyokuambia, na hii hoteli ni ya kwangu mimi. Hamna chakula unakikosa hapa. Watu wote hapa wa mji huu wanakuja hapa, maana ndio mpya hii. Hamna hoteli yoyote inaweza kuisumbua hii kwa kutengeneza mambo mazuri. Karibu uanze kula wakati tunaendelea kusubiri vile vitu vingine. Ehe. Asante. Asante sana, asante. Asante. Endelea kula, jisikie huru, jisikie huru. Yaani mimi ndio mzee wa kidigitali. Nikikuahidi jambo lazima nikutekelezee. Kula, jisikie huru, kunywa, kula. Umekuja kuchukua ile pesa eh? Nadhani itakuwa inatosha hii. Hiyo baki nayo tu kama kawaida. Mimi sichukua vijichenji vidogo vidogo hivyo vijisumbui kabisa. Usijali, mimi tunajua mimi ndo mzee wa hapa hapa.
Hakuna kitu kibaya sana hapa duniani kama shida. Kila kitu shida shida. Oh, shida. Shida ujiwe kama nini? Nyimbo za zamani zinanikumbusha mbali kweli. Ila mimi nakubali sana. Ni kijana anajituma sana. Vijana kama ndio wanavyotakiwa. Ukipewa kazi unafanya kazi vizuri. Si unapewa kazi unaweza unakuja unakatakata vitunguu watu ovyo ovyo, unaharibu nyumba ya watu. Haya ndio mambo sasa hapa baadaye baadaye. Nakuja narundika rundika. Narundika rundika alafu yaani inakuwa vizuri. Yaani kazi nyingine kama hizi za kurundika kazi za watoto hizi. Matuliza anakuja anarundika hizi na toa weka kule. Anasema takataka. Ah. Bwana. Shughuli zenyewe.
Shikamoo baba kwanza.
Ah, asante. Yeah. Vipi? Umefika? Eh? Unauliza unaanza kujibu ndio, ndio, ndio. Jibu ndio, umefika hujafika. Inajulikana kwamba umefika hujafika. Nimeta mkeka mara moja tuzungumze kwa sababu jana umekuja tu sijakuelewa. Kwa sababu sheria inaruhusu mtoto akija nyumbani sio unamuacha, lazima umuulize umekuja unalipi? Wewe umeshaolewa na una mume wako. Una maisha yako. Ukija unipe sababu, kama mume wako kakuruhusu, nataka nijue kwamba kakuruhusu. Kama umekuja kwa sababu ya varangati, nijue kuna varangati, au sio? Chukua mkeka acha tukae. Ndio inavyotakiwa. Sio mtu anakuja tu nyumbani kwako, fomu mtoto wako, unajua kabisa kaolewa. Anakuja tu baba nimekuja, anakaa. Kama boga na wewe baba unakaa. Haumuulizi kuna nini? Mzazi sheria lazima umuulize kuna tatizo gani? Anakwambia baba tumegombana. Basi kama mmegombana mwite mmeo aje. Unajua kwamba mmeo nini? Mmegombania nini? Hili na hili unatatua, mtoto anarudi nyumbani. Jamani, jamani. Hata sheria ya dini hairuhusu.
Andika. Hebu na kapompora yule kwa mtu naona kidogo. Mazingira yake sio mbaya sana. Kifua yenyewe kinanisumbua. Wewe nataka nikuulize. Jana umekuja jioni tu hapa na umekuja mbio mbio sijakuelewa. Wewe na mwenzako. Sasa wewe mtoto wangu na wewe. Vitu vidogo kabisa kwa. Yaani kama wewe ukigombana na mume wako, lazima kuna vitu vya kufanya, umeona eh? Mfano umegombana na mume wako. Unarudi pale nyumbani, mnasameana, mnaendelea kuishi. Hata mimi na mama yako tulivumiliana mpaka mama yako afika sehemu kafariki. Tulivumiliana. Yaani tumevumiliana kweli.
Lakini baba amenipiga.
Sasa kama mtu amekupiga, nataka ujue wewe umemuuzi au yeye kakuuzi. Na kama yeye kakuuzi, mwambie mume wangu umenikosea hapa. Ila mume wangu usifanye vitu kama hivi, hivi huwa vinanikera. Umeona eh?
Alikuja na panga, sasa akanipiga hapa, ndo mimi nikakimbilia nyumbani.
Tena amesikia panga tena.
Ndio baba.
Sasa mtu anakuja na panga umekuta wapi?
Nilikuwepo nyumbani.
Yaani ukatoka na panga tu kazi nyumbani, anataka panga.
Hapana baba.
Sasa hapana. Hapana vipi kama mtu atumii vitu vyote basi itakuwa mtu amerogwa na kama akili yake tu nzima hivi unakuwa una kitu wewe umekifanya unanificha mimi kama babako. Ila hivi fanya hivi. Mimi nitajitahidi. Nitampigia simu ili aje hapa nyumbani tuzungumzia maswala. Sababu haiwezekani wewe ikafikia simu tu mtu anakuja na panga nitakuchinja, sijui nitakufanyaje sijui.
Sawa baba.
Hapa kama kuna kitu kipo ndani yake kimejificha. Unaelewa?
Ndio baba.
Haya. Mimi sina mengi, hebu ingia ndani kwanza. Fanya mpango wa chakula. Sababu najisikia swali sio nzuri.
Haya baba.
Hatoke kazini tu afikia anakuja na panga anaweza kutaka kuchabanga. Haiwezekani, lazima mtu kuna kitu hapo. Kama huyu mwanangu huyu sio mjanja mjanja mruka kiruka njia. Kafumwa na mtu labda huko. Au aisha anamdharau mume wake amsikilizi. Au sehemu yake kitoka naye anatoka labda sijui, lakini siwezi nikaongelea sana, siwezi kumhukumu mtu. Mimi naleta msingi hapa, nampigia simu aje. Akisha kuja hapa rafiki mimi nitajua.
Mimi kwanza mimi nashukuru umeonyesha uaminifu wako kwangu na kunipenda zaidi. Alafu asante kwa kunizindua. Si unaona? Mimi nilikwambia bado mpya mpya. Umezindua hapa sasa hivi na mimi nitakuwa fundi. Usione videvu hivi ukajua kila mwenye midevu yake ni mtu mzima. Huu ugonjwa tu kama ugonjwa wa dengu, ugonjwa mwingine tu wa kipindupindu. Huu ni ugonjwa tu sawa hivi.
Mimi ndio mzee wa ukweli, lazima upate raha ya magari na maisha.
Wewe mzee, una ni wako. Wewe unafanyaje hapa?
Huyo mpenzi wangu, we nini kwani iko nini?
Wewe mzee, una ni wako.
Nini mbona unatuharibia starehe zetu?
Wewe una ni wako. Anko wako anataka kuniambia nini?
Anko wako, baby ni anko wako.
Huyu mzee mimi namjua, huyu. Huyu mzee mimi namjua tabia yake.
Usinipiga, usinipiga.
Wewe mzee tabia yako mbaya. Wewe ngoja. Tulia. Tulia. Wewe unafanya nini na huyu hapa?
Nisamee mjukuu wangu.
Eh? Unafanya nini na huyu hapa? Nakuuliza unafanya nini? Eh?
Nisamee mjukuu wangu.
Anko wako huyu, anko wako mzee. Tabia yake mbovu na haki ya Mungu mimi. Eh, tembea na mke wangu. Mzee na ukimwi ni wewe. Kama ni mzee.
Unasemaje? Yule mzee, wewe unaongea kweli?
Yule mzee ameniua kweli hivi ndugu yangu.
Umemhakikisha au wewe umeambiwa na mtu sio unasikia?
Nimemfuma mimi kwa macho yangu mawili.
Ikawaje wewe?
Yule mzee, unamkumbuka yule mzee kidigitali siku ile baa pale tumekaa tunakunywa?
Hebu nihadisie. Ah, yeah, nimeshamkumbuka. Kwani vipi?
Basi yule mzee nikuta anatembea na mke wangu.
Eh?
Anatembea na mke wangu.
Mwanangu, yani wewe hapo umeshakufa yani tayari mimi.
Mimi nimekufa. Eh?
Funga basi chali yangu.
Mimi nimekufa.
Hapana.
Ona namba yenu nimekufa.
Sikiliza.
Wewe kia mwanangu. Kimo sasa hivi uko nje nje sana.
Hilo jambo la kweli ndugu yangu.
Kwa sababu mimi niko na mpenzi wangu namwamini.
Cool down man. Tulia kwanza chali yangu, usilie.
Sio kwamba nalia.
Usilie.
Ila mwanangu na wewe jihadhari tu. Sasa hivi ukimwi uko nje nje sana.
Ni kweli. Mimi nitajilinda jamaa wangu.
Haina shida mwanangu.
Kwa hiyo
Acha tu nikapumzike.
mimi ngoja ni zangu ningi chocho hapa bana.
Haina noma bana, baadaye.
Poa.
Poa.
Hivi wewe mzee, mbona mtu mzima wewe?
Sirudii tena, sirudii tena.
Eh? Yule kama mjukuu wako yule. Eh?
Nisamee, sirudii, nisamee.
Nikusamee kitu gani? Hivi mzee, mbona kama vile mzee? Mzee, hebu amka mzee. Mzee. Mzee sikiliza. Yule si mjukuu wako yule.
Nisamee, nisamee mjukuu wangu, sirudii.
Sasa kwa nini unapenda kutongoza tongoza watu wake za watu wewe mzee?
Ni shetani tu alinipitia, shetani tu, shetani.
Mzee, tatizo nini? Mzee, hivi mzee. Mzee, unaona mzee? Mzee hujiheshimu.
Nisamee, mke wako huyo hapo.
Yuko wapi mzee? Hata kama umekimbia wewe mzee, nitakukamata. Tabia zako za kufuatafuata wake za watu wewe, mtu mzima ovyo, unashindwa kujiheshimu. Kwanza muone kule. Nitakukamata.